Naanza na gazeti Mtanzania Fikra, nipo katika ukurasa wake wa mbele laandika elimu bure majanga, wazazi wachangishwa fedha, madebe ya mahindi maharage. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni mpango wa Rais Dr. John Magufuli kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari umeanza kwa kusuasua na kuashiria mwanzo mbovu wa huduma hiyo ilikuwa imepokelewa kwa mikono miwili na wananchi. Uchunguzi uliofanywa na Mtanzania katika maeneo mbalimbali nchini unaonyesha fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali kwa shule za msingi na sekondari kwa ajili ya kuhudumia mahitaji mbalimbali kwa kipindi cha mwezi mmoja tu wa Januari hazitoweza kukidhi mahitaji. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele, harufu ya ujipu mradi umeme ni wa Kinyerezi tu uliogharimu mabilioni. Ni harufu ya kuwapo jipu la ufisadi katika mradi mkubwa wa umeme wa Kinyerezi tu umebainika, huko serikali ikitoa dhamana kwa kampuni inayojenga mradi huo uliozinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete umegharimu zaidi ya shilingi trilioni 1.6. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika waziri atishia kuvunja baraza la wauguzi. Ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee na watoto Ummy Mwalimu ametoa siku 7 kwa viongozi walio chini yake kumwandikia sababu za kitaalamu zitakazomshawishi asivunje baraza la wauguzi Tanzania kwa kuwa limeshindwa kutimiza wajibu wake. Lakini pato la taifa lafikia shilingi trilioni 71.7 ni thamani ya pato la taifa kwa kipindi cha robo tatu ya mwaka kati ya Julai hadi Septemba mwaka 2015 imeongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 71.7. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, mkuu wa ofisi ya taifa ya takwimu NBS Dr. Albina Chuwa alisema ongezeko hilo ni sawa na asilimia 6.9. Lowassa bado aitisa CCM ni habari katika ukurasa wa 3. Na aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Edward Lowassa ameendelea kukiteza chama cha mapinduzi CCM. Lakini pia laandika uchaguzi wa mamea da ruksa ni amri ya kuzuia kwa muda uchaguzi wa nafasi ya umea na manaibu wake katika manispaa ya Ilala na Kinondoni iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imefunguliwa. Bomoa yakimbiza wanafunzi ndani. Habari katika kurasa za ndani inasema baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi Hananasifu na Mkunguni, ambapo nyumba za wazazi wao zilizokuwa katika bonde la Mkwajuni Kinondoni zimekumbwa na bomobomoa, wameombewa uhamisho kuhamia katika shule zilizo karibu na maeneo yanayostiriwa. Lakini mwili wa Leticia kuwasili siku yoyote. Ni mwili wa Leticia Nyerere aliyefariki dunia nchini Marekani alikokuwa amelazwa unatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam siku yoyote kuanzia kesho. Polisi Dar yaimarisha ulinzi wa benki ni habari nyingine inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuanzia sasa limeanza kuweka makachero ndani ya benki jijini Dar es Salaam ili kukabiliana na mtandao wa ujambazi. Nahitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limepambwa na habari inasema Karume pasua kichwa CCM. Sakata la kutaka rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume avuliwe wanachama wa CCM limechukua sura mpya huku mwenyewe akifunguka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 12. Ni sakata la kutaka rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume avuliwe wanachama wa chama cha mapinduzi CCM kwa madai amekuwa akishirikiana na wapinzani, sasa linaelekea kukipasua kichwa chama hicho kikongwe nchini. Lakini pia laandika elimu bure bado kizungumkuti, ni majukumu ya wazazi kununua sare za shule na michezo, madaftari na kalamu, kununua chakula kwa wanafunzi na kuto kugharamia matibabu ya watoto wao, kulipia nauli za kwenda shule na kurudi, magodoro, shuka, vifaa vya usafi shule za bweni. Na wajibu wa serikali ni kununua vitabu, kemikali na vifaa vya maabara, samani yakiwamo madawati na vifaa vya michezo, matengenezo ya mashine na mitambo, kujenga na kukarabati miundombinu ya shule, kutoa ruzuku kwa kila mwanafunzi. Ni habari iliyopamba ukurasa wa mbele kwenye gazeti Nipashe. Agizo la serikali kwa waliobomolewa lageuzwa dili ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema siku chache baada ya serikali kuagiza wakazi waliobomolewa nyumba zao katika bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam na kuendelea kubaki kwenye eneo hilo kwa kulala nje waorodheshe majina yao ili kupatiwa msaada. Wakazi wengine waliokuwa wakiishi eneo hilo wamemiminika ili waweze kupata fursa hiyo. Lakini pia laandika Lowassa mtembelea Sumaye hospitalini, mwili wa Leticia kuwasili nchini kabla ya Jumatatu ni habari nyingine. Upelelezi kesi ya vigogo TRA bado kukamilika ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Nipashe. Na ukurasa wa 3 kwenye gazeti laandika mahakama Yaruhusu uchaguzi meya Kinondoni Ilala ufanyike. Ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetupilia mbali ombi la zuio la muda la kufanyika kwa uchaguzi wa meya na naibu meya katika halmashauri ya Kinondoni na Ilala. Ukurasa wa 4 kwenye gazeti linaandika CCM yataka Chadema imfukuze Lowassa. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimeibuka na kutaka uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umfukuze wanachama aliyekuwa mgombea urais kupitia chama hicho Edward Lowassa. Lakini pia vibanda 50 vya biashara vyavunjwa. Ni zaidi ya vibanda 50 vya biashara vilivyokuwa vinazunguka msikiti wa Masjid Shaf Ilala jijini Dar es Salaam vimevunjwa kupisha ujenzi wa mradi katika msikiti huo. Na kamata gazeti Majira laandika umea Kinondoni la sasa ruksa, mahakama yatengua amri iliyozuia uchaguzi, mtoa maombi achemka aamua kufuta kesi. Lakini pia laandika Nape amkosoa Lissu ni kuhusu ajenda ya ufisadi, asema ni upinzani. Ni habari katika ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kauli ya mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuwa vita dhidi ya ufisadi ni ajenda ya kudumu katika chama chao si kweli, bali imelenga kuupotosha umma. Ukurasa tatu laandika TAKUKURU yamfikisha kizimbani afisa mikopo CRDB kwa rushwa. Ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Simiyu imemfikisha mahakamani mfanyikazi wa benki ya CRDB tawi la Bariadi Kalim Mashaka kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 40,000. Kilimanjaro kupambana na matumizi ya dawa za kulevya ni habari nyingine inasema hospitali ya rufaa mkoani Kilimanjaro ya Mawenzi ipo mbioni kutoa elimu inayohusu madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya kuanzia shule za msingi ili kupunguza ongezeko la watu wanaoathirika kwa kutumia dawa hizo mkoani humo. Lakini bilioni 459 zimenufaisha wanafunzi 122,486, yasema bodi ya mikopo. Ni bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetoa mkopo wa shilingi bilioni 459 kwa wanafunzi 122,486 wa elimu ya juu wanaosoma katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi katika mwaka wa masomo 2015 na 16. Kesi ya makontena Kigogo TRA azidi kusota rumande ni habari nyingine, sema mshtakiwa sita Harubu Mpande katika kesi ya uhujumu uchumi na kusababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 12.7 ameendelea kusota rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Na kwa upande wa gazeti Jambo Leo laandika mzimu wa Dr. Slaa itesa Chadema ni kuhusu atakayerithi nafasi ya ukatibu mkuu. Habari hiyo ukurasa wa pili inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaumiza kichwa namna ya kumpata mrithi wa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa. Hali hiyo inatokana na viongozi wakuu wa chama hicho kufanya kikao chao mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kwa siku kadhaa na kushindwa kumpata mrithi wa Dr. Slaa. Bomoa bomoa ya kuhamisha wanafunzi 252 kwenda shule ni habari nyingine, lakini CCM yamgeukia Lissu Lowassa. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimemtaka mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuacha kuhadaa umma kuhusu masuala ya ufisadi. Kauli ya CCM imekuja siku moja baada ya Lissu kukaririwa akisema Chadema kitaendelea kusimamia ajenda yake na kupambana na ufisadi na kwamba itakuwa ya kudumu. BAKWATA kukagua uhalali wa bidhaa ni habari katika ukurasa wa pili. Sema Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imeanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kuhakiki uhalali wa bidhaa mbalimbali zikiwemo vyakula na vinywaji. Na katika ukurasa wa 4, MSD yajivunia mafanikio, jengo la ghorofa 15 kubomolewa Dani. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza manispaa Ilala kuvunja jengo la ghorofa 15 lililopo mtaa wa Indira Gandhi na barabara ya Morogoro jijini baada ya kujengwa chini ya kiwango.